Kwa hiyo tuendelee na Isaiah 28:9. Whom shall he teach knowledge, and whom shall he make to understand the doctrine? Them that are weaned from the milk and are drawn from the breast. For precept must be upon precept, precept upon precept. Kwa hiyo huyu ni nabii Isaya huyu. Babu zetu hawa. Naona zamani hizo babu zetu walikuwa wakienda kufanya kitu tunakiita kuitetea Injili. Kwa mfano mtu akitokea anaongelea kwamba wana wa Israeli sio watu weusi, alafu akaja karibu yako, unatakiwa uitetee Injili, si katika mabishano, bali katika elimu na maarifa, ambayo hayo elimu na maarifa inakuja precept zikiwa upon precept, line upon line, here a little and there a little. Kwa hiyo hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha, ngoja tuende kwenye Biblia ya Kiswahili. Tuende kwenye Biblia ya Kiswahili tukaone Isaya 28. Isaya 28:9 anakwambia, atamfundisha nani maarifa? Atamfahamisha nani habari hii? Je, ni wale walioachishwa maziwa? Kwa hiyo wale walioachishwa maziwa ni wale watu ambao likifundishwa neno wanalimeza kama lilivyo. Sio unaanza kuongelea hisia tena, bwana sisi, mimi bibi yangu alinifundisha hivi, mama yangu alinifundisha hivi toka nikulie kanisani, sisi tunajua hiki kitu kipo hivi, na wala wewe huwezi kukibadilisha. Hao watu bado wako kwenye maziwa. Unaona hawajafikia ule umri wa kula nyama ngumu. Unaona kwenye Biblia hata Nabii Paulo alikuwa anakuambia kwamba mtu ambaye anakula maziwa usimpe nyama. Kwa mfano kitabu cha Ufunuo, zile ni nyama, lakini nyama rahisi, nyama laini zile. Ndio hivyo sasa. Kwa mtu anayekunywa maziwa ukampa nyama, atapaliwa ile nyama. Moja kati ya mambo ambayo ni nyama kwenye Biblia ni Mungu anafanya mambo yote. Kuanzia uovu, anamtumia shetani kufanya hayo mambo. Ni sawa na kutolea mfano mzuri kwamba kuna movie inachezwa, alafu yule director wa movie ndo anaamua nini kitendeka kwenye movie. Unaona wewe unapokwenda unaenda kucheza movie, huwezi ukaenda kumwambia director, bwana naona bwana hii scene ya movie mimi kama sipendi pendi. Hata wale wasanii wakubwa unaowajua wewe, hata wa Marekani, huwa hawaongei kitu mbele ya director. Huyo ndio Mungu. Mungu ndio director wa hii movie inaitwa Maisha. Kwa hiyo wewe ikatokea siku hutaki kutubu ukafa, ujue huyo ndo Mungu kafanya hayo mambo. Kwa hiyo Biblia inakwambia whom shall I teach knowledge? Those that are weaned from the milk. Hiyo inamaanisha wale walioachishwa kutoka kwenye ziwa. Alafu anaendelea kukwambia for precept must be upon precept, kwamba fungu la Biblia linatakiwa liwe na fungu la Biblia, line upon line, mstari kwa mstari. Here a little and there a little. Unachukua hapo, unachukua pale, unachukua pale, unaifanya inakuwa mafundisho kamili, au unaifanya inakuwa doctrine. Achana na hao jamaa wanakuja wanakuambia wao ndio wana mandate ya kufundisha Biblia. Wakati zamani Israeli Biblia ilikuwa ipo for open debate. Unaona? Mtu unaweza kusoma Biblia ukaelewa kupitia nani tunaita inspiration of the Holy Spirit. Unaona, kupitia Roho Mtakatifu unaweza ukaelewa nini kimeandikwa kwenye Biblia. Hauhitaji kwenda kwenye theological seminary. Kuna kitu wanaita theological seminary, au kwa jina la utani tunawaita theological cemetery, kwa sababu huko wanaenda kujifunza mambo ambayo hayapo kwenye Biblia. Unaona kwamba mtu anakwambia kwamba wewe unafundishaje Biblia hujaenda kusoma chuo cha sheria cha chuo cha Biblia, au haujaenda chuo cha theolojia. Kwani Nabii Isaya alienda chuo cha theolojia gani? Manabii walikuwa wanaenda vyuo vya theolojia. Unaona? Ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 2 pale, kama sio mstari wa 3, 4 au 5, anakuambia kwamba Mungu aliyaficha haya mambo kwa wakubwa wa dunia, akawafungulia watu wadogo.
Ona haya majamaa aliyoenda kusoma theolojia hayaelewi kitu, hayaelewi nini inaendelea hapa duniani. Kwa hiyo hiyo ndo precept must be upon precept. Kwa hiyo tuendelee. Anakwambia walioondolewa matitini, kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Kwa maana nakwambia amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na kule kidogo. Hivyo ndivyo unavyoweza kuielewa Biblia. Kwa mfano, Biblia inakwambia ilitokea mnyama mwenye pembe saba. Unaona? Na zile pembe nyingine ikang'oa pembe tatu. Kwa hiyo ile pembe unaelewa, ukienda ukichukua hapa, umesoma pale kwamba ameongelea pembe, ukaenda sehemu nyingine pembe inamaanisha nini? Pembe inamaanisha nguvu au utawala au ufalme. Kwa hiyo zile pembe saba unaelewa kwamba hapa alikuwa anaongelea tawala saba katika wakati gani? Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale, unaelewa nini Biblia ilikuwa inaongelea. Unaona? Hata ukienda kwenye kitabu cha Danieli 9, Danieli 9, Danieli anakwambia ulipofika wakati wanaishi kule Babeli, ilifika sehemu Danieli akafungua kitabu au chuo cha nabii Yeremia, akakisoma, akakielewa, akajua ulikuwa umefika wakati wa wana wa Israeli kukombolewa kutoka Babeli. Ndio kama sasa hivi tena tumefungua chuo au Biblia, tumeisoma na tumeelewa kwamba imefika wakati ambapo mwana wa pekee wa Mungu anaitwa Yahawashai au mkombozi wa wana wa Israeli atakuja kuwakomboa wana wa Israeli kutoka katika mikono ya hawa mataifa. Na hii sio swala la kwenda kwenye seminari au nini. Anakwambia wao, tuende kwenye Wakorinto wa kwanza. Kwa hiyo Wakorinto wa kwanza 2:6 anakwambia, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii. Hapo unaweza ukaingiza seminari, vyuo vikuu na sehemu nyingine mbalimbali hapa duniani ambazo zinaheshimiwa kwa kutoa wasomi. Lakini Biblia inakwambia elimu tuiongeleayo sisi si elimu ya aina hiyo, si elimu ya kwenda seminari, si elimu ya kufundishwa chuo kikuu, kwamba wewe uliyeenda uliyehudhuria chuo kikubwa hapa duniani, labda useme Cambridge au Oxford University, kwamba wale ndio wanakuchukulia wewe, ikitokea shida wewe ndio wanakuita uje uongelee ile shida au uje usaidie kutatua ile shida. Wakati hawa wasomi wamejikusanya pande kune za dunia, wameshindwa kutatua tu swala la ukimwi, wameshindwa kutatua swala la malaria, wameshindwa kutatua masuala kama typhoid, wameshindwa kutatua masuala kama pressure, wameshindwa kutatua na kabisa kabisa janga la corona. Kwa hiyo ndio maana Biblia inakwambia elimu ya hii dunia ni upumbavu mbele za Mungu. Anakwambia wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangalijua wasingalimsulubisha Bwana. Kwa hiyo hii inaongea direct na watoto wa Esau, kwa sababu watoto wa Esau ndio wanaonekana watu wenye akili hapa duniani. Naposema watoto wa Esau namaanisha wazungu. Jina lao la kibibilia wanaitwa watoto wa Esau, Edom. Na hiyo neno Edom kwa Kiebrania tunaita Hidawani. Kwa hiyo Biblia inakwambia kwamba hekima inayofundishwa humu si sawa na hekima ya hapa duniani. Na kwanza hekima ya hapa duniani si hekima sahihi. Kama hekima ya hapa duniani ingelikuwa ni hekima sahihi, wangekuwa washapata dawa ya kutibu pressure mpaka sasa hivi. Dawa ya kutibu pressure haipo. Yaani wewe ukipata pressure ujue unakufa wewe. Kuna mjadala hapo. Yale madawa yanayogawiwa hospitali pale yale ni ya kupunguza usife mapema. Kwa hiyo badala ya wewe kufa ndani ya miaka 5 unakufa ndani ya miaka 20. Ndio wanachokifanya wazungu.
Au kwa Kiingereza tunasema wanafanya palliative treatment. Tena hilo dawa hiyo dawa ya pressure inaleta gonjwa jingine. Unaona, yani wewe ukipata pressure ukaenda kupewa dawa, ujue gonjwa jingine linakuja la kutokuweza kuzalisha. Unaona, unapata kwa Kiingereza tunaita impotence. Unakuwa huwezi kuzalisha tena au hauwezi kuingiliana na mke wako. Unaona? Mfano, unapopata kansa wewe ukaenda kutibiwa, ujue wanaongeza ugonjwa mwingine juu ya ugonjwa. Hizo ndo tunaita palliative treatment. Wazungu magonjwa wanaoweza kutibu ni machache sana mpaka yakaisha kabisa. Hata malaria yenyewe hawatibu, malaria wanatibu lakini inaendelea kuwepo kwenye mwili wako, wanapunguza tu. Ndio maana kwenye Ayubu ya 9 tunawaita physician of no value. Unaona? Ni Ayubu 13. Kwa hiyo Ayubu 13 mstari wa 4 anasema, lakini nyinyi hubuni maneno ya uongo. Anaongea na wakina nani hapo? Lakini nyinyi hubuni maneno ya uongo. Kwa mfano wewe unapoenda hospitali wanakuambia leta tukufanyie kipimo hiki na hiki na hiki. Alafu wanakutolea majibu kwamba wewe una hiki na hiki na hiki. Unaona? Ninyi nyote ni matabibu wasiofaa. Kwa hiyo Biblia inamuita Esau kwamba ni tabibu asiyefaa, au kwa Kiingereza tunasema a physician of no value, tabibu asiyefaa. Lakini ukisoma hii Biblia anakwambia Yesu yeye ni tabibu ambaye anakata ugonjwa mrefu, anaukatisha. Ndio maana Yesu wakati anahubiri kwenye injili zake wakati anahubiri kwenye injili zake watu wengi walikuwa wanapona kabisa. Unakuja unapoza, unakuja una kansa ile, maana kuvuja damu kwa miezi 12 hiyo sio kawaida. Hiyo ni kansa hiyo. Yule alikuwa na kansa ya kwenye kizazi. Unaona? Alipoenda kumshika pindo Yesu tu akapona. Unaona? Au mtu anaweza akaanza kusema bwana, kansa ni magonjwa ya kisasa hayo. Kansa si magonjwa ya kisasa. Magonjwa kama kansa ilikuwepo toka zamani. Kwa mfano yule mwanamke aliyevujwa na damu miaka 11 si 12, ile ilikuwa ni kansa ile. Maneno ya kitaalamu wanaita polyps. Unakuwa na uvimbe kwenye mfumo wako wa uzazi. Kwa hiyo alipoenda kushika pindo la physician au alipoenda kushika pindo la Yesu, ile kansa ikapotea. Unaona? Kwa hiyo tabibu unatakiwa utibu ugonjwa, sio unahamisha ugonjwa. Kwa mfano kama mzungu, wewe ukiwa na pressure, wewe umeisha kufa wewe, hakuna tiba ya pressure. Yaani mzungu anachofanya ni pressure anaihamisha sehemu nyingine. Badala ya kufa ndani ya miaka 5 na kufa ndani ya miaka 12. Hiyo ndio kinachotokea. Lakini zamani Israeli, kwa mfano kama Yesu alipokuwa anatembea, yaani haijalishi wewe una kansa, umepooza, umezaliwa umepooza, ni kipofu, unapona. Kwa Kiingereza tunaita regeneration. Anakufanyia muujiza vile viungo vya mwili ambavyo vimekosa nguvu inapata nguvu tena. Hiyo ndio tunaita regeneration. Lakini Esau yeye anakupa madawa, madawa hili, dawa hili, dawa hili, kila siku kichwa kinauma, kila siku tumbo linauma, UTI haiponi. Unaona UTI tu, huyu mtu ameshindwa kutibu UTI tu. Unaona? Kumbe jamaa ameshindwa kutibu UTI tu. Mtu anauma UTI, kumbe bwana UTI imekuwa sugu, imekuwa sugu vipi suitibu?
Wewe si mtaalamu, unasema kwamba unaangalia wadudu kule ndani, wadudu gani wa UTI unawajua au unatibu. Wewe jamaa ameshinda kutibu UTI tu. Ukishaanza kupata UTI inakuja inarudi, inarudi tu, inarudi. Ni tabibu asiyofaa. Ni mtu anayegushi mambo. Unaenda na hawa wenzetu, waliosoma udaktari ni ambao ni watu ambao hawana maana. Unaposoma udaktari wewe unaenda kapate hela tu pale kula wewe na watoto wako basi. Sio kwamba wewe daktari ndio unakuwa Mungu. Wewe daktari unashinda kutibu UTI tu. Wanakuambia kwamba hii UTI imekuwa sugu bwana, imekuwa sugu gani? Wewe si unaangalia kwenye nani ile, unaona huyu ni mdudu gani, muue basi. Huwezi. Hakuna tiba. Physician of no value. Waongo. Watu wa kugushi. Wanagushi mpaka maisha ya watu. Wanakuambia bwana, wewe moyo wako umekuwa mkubwa huu. Tukufanyie, tubadilishe moyo kutoka kwa mtu tuupeleke kwa mtu mwingine. Unatakiwa utibu ule ule moyo, uligenerate urudi upya. Hiyo ndio tunaita spiritual power. Hiyo tunaita spiritual power. Kwamba ule ule moyo unarudi unaanza kufanya kazi upya kama moyo wa mtoto mdogo unapiga vizuri kabisa. Hiyo ndio inaitwa a physician cuts a long disease. Ukienda kusoma kwa Siraki, anakwambia tabibu ni yule anayekata ule ugonjwa wako. Kwa mfano una ugonjwa wa kuwaka moto. Unaona? Yaani kwamba tukianza kuongelea swala la utabibu, hawa watu si matabibu. Unakuwa na ugonjwa wa kuwaka moto, ugonjwa uponi ule. Wanakwambia kwamba tunakupa pyridoxine. Pyridoxine inaweza kutibu, hamna kitu. Pyridoxine si ule vyakula. Tunakupa vitamini ya 6. Kwa hiyo huyu anaitwa a physician of no value. Physician wetu wa kweli ni Yahoshai. Ngoja nitafute kitabu kingine cha Malakai. Mtu mmoja anaitwa Malakai. Anakwambia ni kitabu cha Malakai 4:2, anakwambia but unto you that fear my name shall the Sun of Righteousness arise with healing in his wing, and you shall go forth and grow up as a calf of the stall. Unaona? Kwa hiyo huyo ni Malakai ambayo tutamsoma na kwenye Kiswahili hapa. Malakai 4:2. Anakwambia lakini kwenu nyinyi mnaolicha jina la Mungu langu juu ya haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake. Unaona? Kwa hiyo yule tabibu wa kweli anatakiwa aponye ugonjwa, sio ahamishe ugonjwa kama alivyo Yesu. Ndio maana ukienda kuwauliza wazungu huwa hawaamini kama Yesu aliwahi kutokea, kwa sababu kwa yale matendo aliyokuwa anayafanya ilikuwa ni miaka 2000 iliyopita, lakini ile teknolojia mpaka leo haijawahi kufika. Ile tunaita regeneration in the spiritual power. Unaona? Unaona kwamba mtu unamtibu katika molecular level. Na kwa sababu hawa wazungu kuna kitu kwenye sayansi kuna kitu kwenye sayansi tunaita cellular level na kuna kitu kwenye sayansi tunaita molecular level. Kwa hiyo huyu jamaa anakupa dawa ambazo zinafanya kazi katika cellular level, sio katika molecular level. Katika molecular level ndo unakuta kwamba anakwambia bwana hizi DNA, kwa sababu unapoenda kwenye molecular level ndo unakuta DNA, na kule ndani ya DNA kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vimetengeneza DNA ile. Vitu kama alanine, thiamine, glutamine, valine, Na vitu kama hivyo viko ndani, yani zile ni protini ambazo zimeitengeneza hii nini, zimeitengeneza seli. Sasa huyu jamaa anajaribu kutibu mwili katika molecular level, kitu ambacho hawezi.